Give me oil, let me anoint him.
Nipe mafuta nataka
Kapeloka parekota. Abesukate. You see, around this year,
Unaona, mwaka huu
God spoke and said,
Mungu aliongea akasema, mmoja wa watoto wako
one of your sons, I will make him one of the sharpest prophets.
nitamfanya kuwa mmoja wa manabii wenye shabaha sana.
This is earlier this year.
Hii ni mapema mwaka huu.
And the other day, nakumbuka nishakwambia hii.
Na siku nyingine, I remember I told you this.
And the Lord said, anoint him, And tell him.
Bwana akasema mtie mafuta na umwambie, lakini mkumbushe awe mnyenyekevu, sio kwangu mimi tu, hata kwa watu wako.
but also remind him that to be humble. Not only towards me, even your people. When God is anointing and giving all these prophecies, is testing you.
Mungu Akiwa anakutia mafuta na kukupa nabii zote hizi, anakupa jaribu.
So when God is telling you utakuja kwa mtu fulani,
Kwa Mungu akikwambia you'll become somebody,
from that moment you are under a test.
tokea wakati huo upo katika jaribio.
Your attitude will take you there or destroy you.
Mtazamo wako utakupeleka huko au utakuharibu.
So tonight I anoint you again.
Kwa leo nakutia mafuta tena.
The oil of, you are a prophet without a doubt.
Wewe ni nabii bila shaka.
Never in your life hear another voice.
Hata siku moja maishani mwako sio kasikia sauti nyingine.
I have declared it.
Nimetamka, mbingu imethibitisha.
Heaven has approved it. The Lord will use you.
Bwana atakutumia.
And I open your finances.
Na ninafungua uchumi wako, ninafungua macho yako rohoni.
I open your spiritual eyes. Receive the fire in the name of Jesus.
Pokea moto katika jina la Yesu.